Kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama, ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho, shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Sisi tumesema tunataka tushikane na jamii ya Wakalenjin. The Kalenjin nation is suffering as much as the greater Kenyan nation. Gharama ya maisha ikipanda, hii mafuta ikipanda hapa, ukienda kama Mkale utanunua hiyo mafuta ya bei ghali. Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir alisema, Wamalwa, mimi kuwa Mkale hainisaidii sababu ugali ikipanda hakuna ugali ya Mkale, si bei ni moja? Hakuna mafuta ya Mkale, si bei ni moja? School fees ikipanda university, watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding, ikiwa sera mbaya Kitale ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Hiyo ndio tumesema next year. Huyu Gachagua amekuwa deputy president, amekuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa serikali. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri. Tunajua uzuri wa sera nzuri. Kibaki aliposema free primary education ilikuwa ni kwa watoto wote wa Kalenjin, wa Kisii, wa Kikuyu, wa Luhya. Hiyo ndio sera tunataka turudishe. Mtatuunga mkono jamani? Asante, Mungu awabariki, tutembee pamoja. Good sana tukutane hapa mbele.
Harambee!
Harambee! Asante, Mungu awabariki.
Tumesikizana wapi ya Bomet? Kwa sababu William Ruto anaangalia TV. Tupatie ujumbe kutoka Bomet ya Kipsigis. Ako kwa ile kamera. Mwambie wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani, hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete, utalete siku gani? Pia wamesema kuna daraja hapa imeua watu siku mingi, hata kama hutaki kusaidia Wakipsigis kwa kazi nyingine, kuja haraka ujenge hii daraja ya hao watu ya Bomet, watoto waache kukufa. Unamwambia nikamwambia, tumekubaliana. Ati anasema ati Wakipsigis na Wakalenjin kazi yao tu ni kupiga kura. Kama Ruto amekula, kama Murkomen amekula, kama Farouk amekula na Oscar Sudi amekula, hata Wakipsigis wote wamekula, wameshiba. Kuna kitu nyinyi mmekula? Kuna kitu mmekula? Huyu jamaa anataka kitu? Anataka kitu? Kitu gani anataka? Eh? MCA pandisha hapo. Panda hapo juu. Panda hapo, wacha apande. Haya, panda hapo. Haya, ongea kutoka hapo. Panda hapo juu, panda hapo juu. Haya. Haya, ongea kutoka hapo.
Basi. Harambee! Harambee! Kwanza kabisa napenda nikushukuru aliyekuwa deputy wetu Rigathi Gachagua. Karibu sana Bomet. Karibu sana Kalonzo Musyoka. Karibu sana Eugene. Hapa Bomet, Rigathi Gachagua, tuko na wewe pamba tu pamba. Tuko na wewe pamba tu pamba. Wakazi wa Bomet tuliahidiwa vitu mingi ukiwa ndani kwa hiyo serikali, lakini ulipotoka tujaona chochote katika eneo letu pa Bomet. Umepitia Mulot, umeona barabara, highway yote iko na kutu. Umeona daraja hapa, amekufa watu wetu kwa hiyo daraja. Lori akipita hii, wana bodaboda, Rigathi Gachagua, tumepoteza wengi. Na waziri anatoka jimbo letu la Bomet. Tunashangaa sana. Harambee!
Watu wakaaji wa Bomet amesema Riggy G, hii safari si wakaaji wa Bomet. Ukitoka Kisii, pangia sisi safari ya Bomet. Tulikupigia kura 100%. Hatuna lawama. Tulikaa St. Pakita wakati wa kupiga kura ya public participation. Watu wa Bomet wote walikataa uimpeachiwe. Tulikataa kuimpeachiwa Rigathi Gachagua. Hatuna shida na wewe na hii wakaaji wote. Wabunge na wale wenye walifanya visanga zao, wewe ni rafiki yetu na tunakuunga mkono mpaka dakika ya mwisho. Ukweli sema. Asante sana.
Huyu jamaa anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Akuje kwa chama ya DCP?
Mimi niko ndani.
Mtamchagua?
Kabisa.
Wangapi watamchagua MCA? Asanteni sana. Thank you very much. Asante sana. Tumekubaliana. Mmenialika nikuje mkutano kubwa ya hapa ya Bomet masaa ya saa 8. Siku gani mzuri ya mkutano? Jumapili ama Jumamosi? Eh? Jumamosi. Basi wa mvua yangu nitoke, mambo yenu imeharibika. Hao wabunge wote maseneta wamesahau nyinyi. Waende wasiende? Wangapi wanasema seneta MP waende, waende, waende? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Tuko hapa na mjumbe anaitwa Kamanda wa Afrika, mpigie makofi. Asante.
Ehe. Kwa hivyo basi tumewaletea salamu nyingi, tunaona mna mvua kiasi, lakini vile Riggy G amesema nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wenzenu, na kwa hivyo mkiona vile mwelekeo wa Kenya ulivyo, msiwachwe nyuma, kwa sababu wanaambiwa nyinyi ni watu wa nyumbani. Hakuna mtu ambaye haumii Kenya hii. Watoto hawaendi grade 10 wote. Na mimi nikiwa waziri wa elimu nilimpatia kazi Professor the late Dr. David Koech, akaunda muundo mpya wa elimu ambayo tuliita TKEP, na kulikuwa na utaalamu mkubwa kabisa. Hii ya Ruto alikimbiza mbio mbio, ikaleta shida kwa upande wa education, imeleta shida kwa upande wa SHA, matibabu. Kwa hivyo sisi tukichukua mamlaka next year, nyinyi msiwachwe nyuma. Wangapi watakuwa tayari kuwa mstari wa mbele kama Wakenya wengine? Weka hapo nisikie kama ni one term Kipsigis. Kwanza Wakipsigis nyinyi hamuogopi, si unajua hivyo? Ati walikuwa wanasema Wakipsigis ni wengi for nothing, lakini hii wingi sasa ndio itapi.